Huku gavana wa Meru Kawira Mwangaza akitarajiwa kwenda mbele ya seneti kujitetea kuhusiana na hatua ya madiwani wa Meru kupitisha hoja ya kumng'atua mamlakani. Kinaya ni kwamba utafiti wa shirika la Infotrack sasa unaonyesha kwamba Mwangaza ndiye gavana wa nne kati ya 47 kwa ubora wa utendakazi nchini. Utafiti huu wa Infotrack unampa Kawira asilimia 63 katika orodha inayoongozwa na magavana George Natembeya wa Trans Nzoia na Gladys Wanga wa Homa Bay. Helen Aura na taarifa hiyo.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ameanikwa na wawakilishi wadi wa kaunti yake kwa kulegea katika uongozi wa kaunti hiyo kiasi cha hoja ya kumng'atua kupitishwa na kaunti kwa mara ya pili katika miezi 10. Kinaya ni kwamba utafiti wa Infotrack sasa unaonyesha kwamba maoni ya wakazi yanampa Mwangaza alama ya juu licha ya hatua hiyo ya kaunti. Utafiti wa Infotrack umetangaza kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ndio waliotia fora zaidi kwa kuongoza katika majukumu yao na asilimia 70. Wanafuatwa na gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin akiwa na asilimia 67, huku utafiti huo ukionyesha kwamba kaunti hiyo imeimarika pakubwa. Katika nafasi ya tatu wapo magavana wanne wakiwa na asilimia 64 kila mmoja. Magavana Simba Arati wa Kisii, Irungu Kang'ata wa Murang'a, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai na mwenzao wa Makueni Mutula Kilonzo. Nafasi ya nne imechukuliwa na magavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, Julius Malombe wa Kitui na mwenzao wa Meru anayetemwa nje Kawira Mwangaza. Wote walipata asilimia 63. Wakazi wa Meru wana maoni gani?
Manake huyu mama amependeza mwananchi wa kawaida, na ile kazi anafanya na ile trend yake ya kufanya kazi inapendeza mwananchi wa kawaida. Kwa sababu tuseme kwa mfano, anapoinua maisha ya wananchi kwa kuwanunulia ng'ombe za maziwa, ni kwamba anainua maisha yao na anaona kwamba wako na mahitaji. Kuna mwananchi wa kawaida ambaye hajui maendeleo mengine, anajua tu mapato yake ya kibinafsi, kwa sababu hiyo ndio imekuwa shinda yake kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi ombi langu ni kwamba viongozi waache kupigana na mama.
Alikuja Muthara Circuit siku ingine, shule ambayo haijawahi funguliwa miaka 10, alifungua akatuchimbia barabara, akatuchimbia uwanja na akaenda akatutengenezea, akatujengea daraja. Ndio mimi nasema mama aendelee, ile miradi ameweka hapa Muthara ni mingi. Sasa hii tuna mbwau, tuna ndamu hapa mambo juu kunaitwa Kaongo. Tuna barabara ambazo amefungua nyingi. Tuna mama hapa Muthara ametengeneza soko ambayo sasa hii wakina mama wanafurahia kuhusia vitu yao ndani. Hiyo miaka yote imepita walikuwa wanahusia kwa matope. Mama ni mchapakazi.
The ayes have it.
Mwangaza anatarajiwa kufika mbele ya kikao cha Seneti kujitetea tena kwa mara ya pili katika miezi 10 baada ya bunge la kaunti kuwasilisha malalamishi wanayomtuhumia. Maseneta wa Azimio walipendekeza ahojiwe mbele ya kamati ya wanachama 11, ila upande wa Kenya Kwanza ulisisitiza ahojiwe na seneti nzima. Helen Aura, NTV.